Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Niffer. Niffer bana amejikuta anashambuliwa kwelikweli vikali na walimwengu wa Tanzania, watu wa mitandao, baada ya kuingia live siku ya jana. Alikuwa live akaanza kuzungumza mambo mengi sana, na miongoni mwa vitu ambavyo aliweza kuzungumzia ni kuhusiana na ndoa, kwamba yeye hajaolewa, bado hajaolewa na ndoa yake bado sana, na akasema kwamba siku nikiolewa ndio siku ambayo mtamuona mpaka na mamangu mzazi atakuwepo kwenye harusi na vitu vingine kama hivyo. Lakini walimwengu wakamwambia, sasa mbona kipindi cha nyuma hapa alifunga ndoa na ilikuwa ni ndoa kwelikweli, watu wakafurahia, watu wakampongeza, vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi anaingia live anasema kwamba yeye hana ndoa. Wanajiuliza, je, mwamba aliachana kimya kimya? Kwa sababu watu walikuwa bado wanaamini kwamba huyu mwamba ambaye alifunga naye ndoa bado yupo naye na wako pamoja. Sasa cha kushangaza, dada anakuja kutoa hiyo kauli na anakwambia yeye hajaolewa. Je, mwamba ilikuwa kuaje? Au ndo yale unaonekana labda wewe unajua kuna zile mtu anaamua kutengeneza kitu kwamba sana mimi ili niweze kuonekana na heshima inabidi niolewe. Na mimi natafuta mwanaume, unakuwa na mpenzi wako, tufunge ndoa kwa kulazimisha, lakini mwisho wa siku mnakuja kuachana. Unaambiwa katika vitu ambavyo ni very very sensitive ni swala la kufunga ndoa, kuwa mke na mme. Unapofikia hatua au unapofikia maamuzi ya kuoa au kuolewa, basi wote pande mbili mkubaliane. Sio zile wewe mwanaume una wish kufanya hivyo, una wish kuwa na mke halafu yule mpenzi ulipo naye lakini bado yeye hajafikiria kuolewa, unamforce anaingia kwenye mfumo, unamuoa, lakini kumbe bado yeye kichwa chake hakijatulia, anaamua tu kuwa na wewe, lakini mwisho wa siku akishapata kile anachokitaka anaamua kuondoka. Hivyo hivyo kwa wanawake au kwa wanaume wanafanya the same thing. Kwa hiyo unaambiwa kwenye ndoa inabidi utulie na ifikie point mliziane wote, mimi nataka kuoa, mimi nataka kuolewa. Unajua zile. Sasa huenda Niffer ni miongoni mwa watu ambao walipigwa na kitu kizito. Mwamba alikuwa hana muda wa kuolewa au sorry, mwamba ambaye ni mshikaji kwa alikuwa hajafikia time ya kuoa, au Niffer mwenyewe alikuwa hajataka kuolewa, ndio maana haikudumu. Hebu tumsikilize kwanza hapo Niffer, hapo tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa.
Siku nikiolewa mtajua tu. Mi muda wangu wa kuolewa bado sana, mi bado ni mdogo. Siku nikiolewa mtajua tu, mtamuona pale mama yangu, nani, wadogo zangu nini. Mi bado ni mdogo jamani. Yaani kuna vitu nikiviwahi, nikiviharakia. Siku nikiolewa mtajua tu. Mi muda wangu wa kuolewa bado sana, mi bado ni mdogo. Siku nikiolewa mtajua tu, mtamuona pale mama yangu, nani, wadogo zangu nini. Mi bado ni mdogo jamani. Yaani kuna vitu nikiviwahi, nikiviharakia.
Kama unataka kumsikia dada anakuambia yeye hajaolewa. Huyo akaja sema kwamba makubwa tena, makubwa tena, shoga yangu kidawa wangu kumbe hajaolewa, na picha zote za ndoa akafuta kwenye peji yake ya Instagram. Wasema kuna namna upepo umepungua, so anaanza kutengeneza drama zingine. Mimi naona anataka kuzungumziwa tena kwenye mtandao, ndio maana kila kukicha sasa hivi ni yeye tu. Huyo anasema kwamba kabisa na mimi nimeliona hilo, huyu dada anatafuta kick sasa hivi. Mwanzoni alikuwa ametulia, hakuwa na drama, lakini sasa hivi kila kukicha ni yeye tu. Huyo anasema kwamba una akili shogangu, upo sodakta kabisa. Sema Aujia na baraka zake bana, si umeona alivyouza koji? Wasema kwamba oda hamna mzigo ya China imemwangusha sana Niffer. Wasema kwamba anaona hapa anazungumzia vitu vingi. Wasema leo kwenye live yake alikuwa anajichekesha sana, akisifiwa na wanaume, anakwambia anacheka hatari. Mtu akimuuliza kitu kuhusu maisha yake anakublock. Wasema kabisa yani waliendana nyota na ndo maana waliwaka. Kama kweli wameachana atakuwa amezingua. Wasema huyu ni limbukeni, huyu limbukeni tena kachachuka hivi.
Mwanaume gani OG alikuwa mpole yeye, sasa mdomo kama wote, kila siku anaongea ongea maneno, anawasubiri, alafu mimi huwa sibishani na mtu. Wasema uzuri ndoa za Kiislamu kuvunjika ni shwa, hazihitaji hata mashahidi. Bandika bandua. Mbona mama yake alifanyaga tangazo la makava ya simu na akataja neno mkwe wangu, yaani unamaanisha ni mme wa mwanaye. Kwa mdomo huo hakuna mwanaume wa kumuoa, labda atoke Burundi, lakini sio Mtanzania. Watu mmekazana kutoa mapovu wakati Niffer anaolewa, mlimwona Sheikh pale, mnashindwa kutofautisha kiki na uhalisia. Poleni mwaya. Tatizo wanawake wakimiliki pesa wengi wanajiona wanaume wanakuwa na wanajiona na wanakuwa na kiburi kwa wanaume zao. Wasema nilijua tu huyu Mhaya asimpende jamani, kama nini. Mungu anisamee, ila simpendi kabisa. Jamani wewe si ulituonyesha mamako anapokea mahali kuisha habari yako, umeona utengeneze kiki ya nyau wewe, eti mimi bado ni mdogo. Mdogo wapi? Wasema na kupigieni ila huna udogo wote. Wengine tulikuwa tumemaliza chuo na tumeolewa na mtoto mmoja, alafu bado wasema ni mtoto mdogo. Acha ujinga. Mdogo wa wapi Niffer? Wewe ni mshangazi, wewe ni mtu mzima. Mange Kimambi aliyasema mapema, lakini tukamwona ni mwongo, si ndio? DJ mlete ya haya, unaishi wapi? Leo utasema yote. Wasa kwamba mdogo lakini sawa. Wasa kwamba wapi wewe? Yaani uzuri wa ndoa za daa uwaga za miezi 3 tu, imezidi sana ni 5, afu inaishia hapo. Leo nimejisikia kuchati. Okay, wasa kwamba toba, astaghfirullah, nyie wadada siku hizi mna shida kweli kweli. Apunguze mdomo basi ndio atulie, labda ataolewa. Mchumba bora kwa ajili ya maisha yako, si huyu ambao unamfikiria. Wasi kwamba aseme akiolewa tena, sio akiolewa ashaanza safari. Yaani huyo ashaolewa na kaachika, inajulikana hivyo. Wasi kwamba nyie wadada siku hizi sijui mpoje, da mna shida kwelikweli. Haya, acha tuone. Yaani uzuri wa ndoa za da huwa hazidumu, ndio furaha yangu mimi. Kwa hiyo hata mtu ambaye yupo kwenye ndoa hanitishi kwa chochote mimi, hanitishi kwa lolote kabisa. Basi kwamba kwa hiyo kumbe ile ndoa iliisha, hata watu hatujui. Da, Watanzania mna siri nyie jamani, hata kuniambia kama wameachika hamna. Anyway, acha tuendelee tuone what next. Bwana, hizo ni baadhi ya comments. Wewe una maoni gani? Toa comment yako hapo chini sisi nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii pendwa ya 2GS Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe, kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye utakema kengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification, kuendelea kuenjoy na kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndapo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi. See you.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We